Naam, karibu ndugu mtazamaji wa Kairuki TV. Leo tupo tena hapa mtaa wa Kisiwani na nipo hapo kwa ajili ya mahojiano na aliyokuwa mwenyekiti wa zamani wa Kisiwani.
Kwa majina yangu ninaitwa Peter Clement Mwasingi, mwenyekiti mstaafu wa serikali ya mtaa wa Kisiwani, kata ya Bonyokwa.
Naam mwenyekiti.
Naam.
Kuna swala ambalo ulitoa msaada mkubwa kwa mama ambaye alipatiwa na tatizo na mwanae, na kiasi kwamba wewe umelisimamia kwa mapana zaidi mpaka kufikia sasa mtoto amepona. Ili unaweza kalizungumzia vipi jamii wakakusikiliza zaidi?
Ni kweli, unajua unapokuwa mtumishi wa serikali kwa ngazi ya jamii, unakumbana na vitu vingi sana. Na sisi kimsingi tunakuwa ndo sehemu ya kwanza kabisa kukutana moja kwa moja na wananchi. Alikuja mama mmoja anaitwa Doto Kabadi akiwa na binti yake Mariamu. Akanisimulia habari ya jinsi alivyopitia changamoto juu ya kuzaliwa kwa Mariamu, na kwamba Mariamu ilionekana kwamba hana sehemu ya kupitishia haja kubwa, na haja kubwa inapitia mbele, yani tuseme sehemu za siri. Hicho tu ndicho kilimchanganya baba mtu na mama mtu, hasa baba mtu akaamua kukimbia baada ya kuona kwamba ni laana na ni mkosi. Lakini alivyonishirikisha nikaomba nimuone mtoto, nikamuona. Kwa kweli niliumia sana, moyo wangu uliumia sana, ilinipa kutafakari vitu vingi sana. Lakini baada ya hapo nikamwambia basi nenda nyumbani, acha nione namna ya kutafakari namna ya kumsaidia mtoto. Akaondoka kwenda nyumbani, ndipo nikapata wasaa mzuri wa kwanza kutafakari nimsaidieje huyu mtoto. Lakini nikaendelea kumuomba Mungu, nikamshirikisha Mungu kwa kila hatua kwamba Mungu, naomba unisaidie huyu mtoto aweze kusaidika. Mara nikapata wazo kwamba kuna kikundi cha wamama kinaitwa Kineo Group. Ikabidi niwaite, nikawashirikisha. Nilipowashirikisha wakaomba nao wamuone mtoto. Nikamwita yule mama pamoja na mtoto wake, nikampeleka, wakamuona. Nao waliumia. Kwa kweli ni jambo geni kama mtu hujawahi kusikia hiki kitu, linakuwa ni jambo geni sana na linaumiza sana moyoni. Basi tukaanza kutafakari namna na jinsi gani tuweze kumsaidia mtoto. Lakini ikaja kuonekana kwamba hana cheti cha kuzaliwa. Ili aweze kukatiwa bima angepaswa awe na cheti cha kuzaliwa. Kwa kuwa hakuwa na cheti cha kuzaliwa, na kule kijijini unajua watoto wakishazaliwa tu hawafuatiliagi vyeti vya kuzaliwa.
Sawa.
Ikabidi tuanzie hatua hiyo. Kaanza kufuatilia cheti cha kuzaliwa hatua kwa hatua. Ninamshukuru Mungu, lile wazo la kukata bima likawa limesimama zaidi. Kila aliyechangia hoja alichangia kwamba mtoto akatiwe bima ili gharama zipungue. Akajitokeza mdau mmoja akakata bima 640,000.
Yani mdau ametokeza na akatoa 640,000.
Alikata moja kwa moja bima mwenyewe.
Alikata moja kwa moja akatoa, sawa kabisa.
Tulimpa namba ya cheti cha kuzaliwa, tulimpa majina ya mtoto, basi akakata tu moja kwa moja bima, akaja akakabidhi.
Sawa kabisa.
Basi baada ya hapo ndipo tukaanza sasa utaratibu wa matibabu. Tulianzia Bonyokwa. Tulienda hapo Bonyokwa tukamkuta Dr. Innocent Nyela, akatusaidia kutupa rufaa. Tukaenda Amana. Kule Amana napo walivyomchunguza mtoto wakatupa rufaa, tukaenda Muhimbili. Ndipo sasa heka heka za Muhimbili zikaanzia hapo. Ikaja bima ya mara ya pili hii kubwa sasa, baada ya kuona kwamba mtoto anatakiwa afanyiwe operation kubwa, milioni 2 na kitu na laki 9, laki 8, laki 9 nadhani. Kwa kweli ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Bado mdau akalazimika kukata bima tena. Kwa hiyo mdau tu peke yake katoa karibu milioni 1 na kitu.
Hela nyingi sana.
Nyingi sana.
Lakini mmoja mmoja wamechangia, mtu mmoja mmoja hela mpaka ikapatikana milioni 2 na zaidi, karibu milioni 3, ambayo imemsaidia sana kwenye kitanda, kununua dawa ndogo ndogo hizi za kwenda unanunua, imetusaidia sana. Mimi niseme ninawashukuru sana wananchi, nawashukuru wadau, na namshukuru Mungu kwa matendo makuu haya ambayo ameyatenda. Hatua inayofuata, mimi sasa nimekuwa mstaafu wa serikali ya mtaa, lakini hatua inayofuata nitaenda kumshirikisha mwenyekiti niliyemwachia kiti, mwenyekiti wa serikali ya mtaa ndugu Sulela William Logeko.
Ndio. Ndio.
Tuanzie hapo. Tupatie msaada zaidi kwa namna ya kumsaidia mtoto aweze kupata shule ya kuendelea. Mtoto ana kiu sana kusoma, yeye anasema natamani nisome Kinyerezi.
Ndio,
Inawezekana Kinyerezi ni karibu kwake, au Kinyerezi ndo kitu ambacho kiko moyoni mwake. Kwa hiyo nitamshirikisha katika likizo hii bado wamefunga, nitamshirikisha mwenyekiti wa serikali ya mtaa atakapoanza majukumu yake ofisini katika Januari hii. Kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 25 na mstari wa 35, kuanzia mstari wa 35 naweza kunukuu. Biblia inasema, kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulikuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi.
Amen. Asante sana, asante sana Kairuki TV. Sina la ziada kutoka mtaa wa Kisiwani, kata ya Bonyokwa, wilaya ya Ilala. Sina la ziada kutoka hapo. Naitwa Musa Muruti, bye bye.